Fresh da.
Yeah.
Oh.
Vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Mbona kinyonge sana mzee?
Sio mtoto wa chuo mwanangu.
Nini tena?
Nimebamanda mwanangu.
Mwanangu mimi si nimeondoka jana, mmeamaliza mwanangu.
Wewe ondoka pale kwa tumeshamaliza.
Mmeamaliza, mimi ndio maana nikaondoka. Sasa tena nini mpaka umembamanda mtoto wa watu?
Sasa leo mpaka jichanganyaje? Mimi pale tulipomaliza nikawa naondoka. Yeye anaondoka, kaniambia maneno ya Kiingereza, si unajua mtoto wa chuo. Kanipiga maneno hapo. Huwa akanitukana mwanangu yule.
Sasa mwanangu wewe, kakutukanaje mtu yani mtu mmeamaliza tena aje akutukane, amekutukanaje?
Mimi kali neno la mwisho tu, yale mengine kuongea siwezi, unajua sijasoma.
Ni neno gani ya?
Nasema sijui apologize wewe. Nini nini apologize?
Yaani mwanangu wewe unazingua.
Sasa wewe mwanangu utakubali kuita apologize Awe nikwambia apologize utajisikia vizuri.
Wewe unazingua mwanangu. Sasa unajua maana ya apologize wewe?
Maana yake nini?
Mwenzio alikuwa anakuomba msamaha, yani inategemea na ile tukio ambalo alikuwa amefanya, baada ya kuyamaliza pia akaamua kuombe msamaha. Sasa unaenda kumpiga mwenzio kwa kukuomba msamaha kweli mwanangu? Wewe umezingua kinoma yani.
Sasa wewe apologize na msamaha vinaje? Sasa naongea Kiswahili.
Yaani mwanangu wewe umezingua kinoma.
Hujasoma wengine.
Ndio muende shule.